So tunaposema kwamba kazi Baringo haikufanyika, kuna wale ambao walilalia jukumu lao, kwa sababu kazi ya MCA ni oversight the executive, na kama MCA hajafanya mambo ya oversighting the executive, then the executive will sleep, watalala. So when you say now we want to do an impeachment because Cheboi kazi Baringo hatujafanya, then let me ask you, wewe ulitumwa kufanya nini katika Baringo County Assembly? Kama mungefanya kazi yenu, haya maneno yangeonekana 2023, 2024. Hapo ndio sasa tungesema mwaka 2 hakuna kazi imefanyika, mungefanya mambo ya impeachment, hata mimi mwenyewe ningeunga nyinyi mkono. But how can you come here, how can you bring an impeachment wakati mnaelekea kwenda nyumbani? Mnataka kujinusuru kutumia Cheboi ili wananchi waseme kwamba mwenye ameleta shida yote ni Cheboi mwenye MCAs wana impeach. Of which mimi naona ni uongo tu. I want to tell the MCAs of Baringo, msilete mambo ya kuleta kilio yenu kuwekea Cheboi. All of you, the MCAs, are the fellows who failed this county. Kwa sababu kama mngefanya mambo ya oversight at Baringo haingefika kwa kiwango ambaye inasemekana kwamba hakuna kazi imefanyika. Ndio sasa ikiumana mnaanza kuleta kusema Cheboi hajafanya kazi. Nyinyi wote, all of you, the MCAs, you have failed this county. So baya wache kukuja saa hii ikifika siku mnasema, oh, nataka tutembeze Cheboi Senate. Kwani Cheboi hajafika Senate? Hadi tunataka tembeze Cheboi Senate akirudi. Wewe unatembeza Cheboi Senate na time imeisha. You are only having only you, hakuna the next year ni siasa. Wewe utafanyia nini mwananchi wa Baringo? Eh? Some of you ambaye mko assembly hapo mnataka omba MPs. Kazi yenu mingi ni kushughulika kutafuta siasa, kutafuta kampeni, kutafuta kura ya MPs mpaka mkasahau kufanya oversight. Ndio mnakuja sasa kuleta walama hapa, ikiumana mnakuja kulalamika Cheboi. So nataka niambie wananchi wa Baringo, poleni sana. MCA sasa watanganye kwamba Cheboi alifail. Wale watu wa kwanza ambao mlituma ni MCAs kurepresent ninyi. Ni nani alilala? Nani angewa oversight nani? The MCAs ako na haki ya oversight the governor. That is executive. Did they do their work? Kama wangefanya saizi wangeamua kusema kwamba we want to impeach Cheboi. Kama wangekuwa watu ambao walikuwa na oversight, si wangeimpeach Cheboi 2 years kwamba hii jamaa afanye aelekeze county mahali mzuri. How can you take us the 40 year, this the 30 year, tunaelekea the 40 year, and you say you want to impeach Cheboi? To do what? Utakuwa hata ukiimpeach Cheboi utasaidia watu ya Baringo. Watu ya Baringo watakuwa wamesaidika. Eh? So shida kubwa wananchi wa Baringo, shida kubwa ni wale tulituma kutuwakilisha sisi katika bunge. Hawajui kazi yao. That is why I'm saying kama anyway, kwa sababu time imeisha, ningeomba speaker atafute tena pesa kuenda kufanya refresher ya induction for these MCAs so that they can understand their work as an MCAs of Baringo. Because they have, some of them are contractors, some of them are now they are doing the work of executive, the work of procurement. Alafu hata ikumana mnaanza kulalamika hapo, kulalamika oh, Cheboi amefanya mna hii. Na mnajua aje nawaeleze kitu kimoja. MCAs ambayo wako katika hii bunge, the first year, the first, what do you call?
First timers.
First time MCAs are now the fellows who are wameleta shida katika Baringo, kwa sababu walikuja na intention kwamba tukifika kaunti kuna pesa mingi. So that is their, hiyo ndio akili ambayo iliwaleta hawa. Kufika hapa pesa haziko. Sasa wakachanganyikiwa namna ya kutafuta pesa, kwa sababu the money of which they use is a lot of money. So ndio unaona hawakujua kama walituma kurepresent mwananchi. Amechanganyikiwa mpaka sasa unaona wanasema oh, kumbe tunaelekea siasa, oh, kumbe mwaka mmoja, oh, hii shida yote tupelekee nani, tulaume nani, ndio at least hii maneno ndio sasa unaona wanapelekea Cheboi. Hiyo ndio shida. That's why I'm telling people of Baringo, wakati mna elect members of county assembly, elect mtu ambaye who is a mature person, ambaye anaelewa maana ya kuwakilisha mwananchi, ambaye anaelewa shida ya mwananchi. Because these wale wote ambao wamechaguliwa, wale wamekuja sahi ni wale ambao hawaelewi. Some of them hawaelewi kenye walitumwa kufanya nini hapo. Wanafikiri wametumwa kutafuta pesa, wametumwa kuvaa tai, wametumwa kukaa wastaarabu. Hakuna.